Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kizimkazi oye! Ulinzi na usalama oye! Haya ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kamishna Mkuu wa Jeshi la Polisi Zanzibar, ndugu zangu, leo tuko katika yetu hili ni kilio cha siku nyingi, tulikuwa tunalia kupata kituo cha polisi hapa. Leo tumekipata, tunashukuru. Na tunashukuru kwa sababu uko nyuma akitokea mhalifu, vijana wakifanya makeke mpaka gari itwe itoke Makunduchi kutiwa pingu hapa apelekwe Makunduchi. Lakini leo pingu zikitiwa Pwani pale, kijana yuko hapa au mhalifu yuko hapa. Lakini nataka nishukuru sana kwamba uwepo wa kituo hiki kutasaidia kuweka ulinzi na usalama, ile kazi ya polisi kulinda usalama sasa kwenye kote au wote wabunge cha vituo vya polisi kingekuwa kimepungua sana. Lakini pili, nataka niwashukuru kwamba ujenzi huu nimezunguka, nimeangalia, ni kituo madhubuti kweli kweli, lakini ni kituo cha mfano ndani ya Zanzibar. Kuanzia sasa kuendelea kujengwa vichukue mfano huu. Kituo na nyumba za wakuu wa kituo nyuma, kuna eneo sana sana sana. Lakini niwashukuru kwa maandalizi ya sherehe katika kulinda salama katika mazuri ya kituo hiki. Apatiwe. Lakini ni mambo ya chakula, mwanao akiwekwa hapa inabidi mwenyewe. Kituo hiki kitatoa chakula pia. Leta chakula, rekebishe mwanao asije kwenye kituo hiki. Lakini tutoe msaada wa kutosha kwa maaskari hiki kifanye kazi vizuri. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, Kamishna, nilipokuwa naangalia ramani ya kituo hiki kina slabs huku nje namna hii, ni watu zile slabs kwa kupata. Niwaambie, nimetizama vyumba ambavyo wale wakorofi watawekwa humo ndani, ni madhubuti na ukiwekwa hutaweza kupenya. Kwa hiyo ili usiingie, ukiingia utachiwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwashukuru Wizara ya Mambo ya Ndani sana hii nzuri iliyofanyika hapa. Asanteni sana. Asante sana.